Tanzania oye!
Ngoja nikupe mchongo. Company.
Boychidu TV.
Naanza na challenge ya kula kuku, challenge ya kula kuku bure, challenge ya kula kuku bure. Tunaanza na brother hapa, unatumia dakika 2, hakikisha kuku imeisha. Challenge ya kwanza ni kula kuku mzima kwa ndani ya dakika hizi 2. Ukishamaliza, cha kufanya ni kwamba kuna zawadi yako tena pia, ni vijumbe vya vijana viko pale. Kwa hiyo tuendelee kupata challenge ya mtaa kwa mtaa. Hapo unakula kuku mzima ndani ya dakika 2. Ukifaulu tunakuongezea kuku wa kwenda kula nyumbani. Kwa hiyo kama tumesogea kwenye kuku, cha kufanya usogee. Hii ni challenge ya mtaa kwa mtaa. Juzi kulikuwa na challenge ya kula pilipili na Pepsi. Ukimaliza ndani ya dakika 2 kula pilipili tatu na Pepsi, unapata shilingi 30,000. Hiyo ni challenge, na kuna watu wameondoka nayo. Challenge ya pili ni kuendesha pikipiki wa kina mama. Mashindano ya kuendesha pikipiki wa kina mama, atakayeshinda anaondoka na shilingi 50,000 cash wa kina mama. Hiyo ni fursa, hiyo ni fursa ya kina mama, mashindano ya kuendesha pikipiki. Narudi mshindi wa kwanza anaondoka na shilingi 50,000. Hiyo ni challenge, lakini lengo kubwa ni kwamba pia tunawakaribisha katika channel yetu ya Boychidu TV, tunawafungulia TV. Kwa hiyo kama una matangazo, unataka kutangaza ofisi yako, kazi zako, na kuja kutuona sisi waandishi wa habari tuko hapa, wa subscribe channel yetu ya Boychidu TV. Ukitaka kujua matukio ya Yombo Vituka, unasogea kwenye channel yetu ya Boychidu TV. Ni channel ambayo inamsupport kila mtu, wajasiriamali na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo challenge tunaianza hapa tena. Challenge ya kula kuku mzima ndani ya dakika 2, na kama utafaulu tunakufungia na nyingine unaenda kula nyumbani kwako.
Nataka mimi.
Wewe hapa brother, una lolote la kuambia hawa watazamaji?
La kuambia sina, nataka huyo kuku ni mle.
Sawa, umepata. Oyo. Oya, kuku mzima. Chap chap brother ndani ya dakika 2. Lefa. Kocha moja challenge. Wala tuondoke. Yaani hapa ni challenge ya kula kuku mzima ndani ya dakika 2. Ukifaulu basi na wenye vipaji vya kuigiza, tumefungua ofisi yetu shughuli ya sanaa ziko pale, ofisi kabisa safi. Kwa kama una vipaji unaleta ndoto zako,
Umekosea.
Hamna.
Bwana wewe bwana.
Rasmi hapa kwa Boychidu TV. Kwa hiyo atakula ndani ya dakika 2 tu. Dakika 2 zikiisha, jamaa tutamnyang'anya na hakuna lolote. Tunaenda kula nyumbani kwetu, si wenyewe tuna shida.
Dakika ngapi?
Ina maana kuna dakika. Dada, mwandishi wa habari wa Boychidu TV.
Maliza sema malizi tu.
Mwanangu piga usiongee nao.
Jamani, kuna msaidizi anaweza kumsaidia?
Dakika ya kwanza imeisha. Dakika ya kwanza imeisha. Dakika ya kwanza imeisha.
Jamani, mshindi wetu ndio huyo, tunakaribia kumzawadia zawadi ambayo tumemwandalia.
Dakika ya kwanza imeisha.
Kama kuna mwingine pia ajitokeze.
Tunaenda ya pili. Kula.
Kama kuna mwingine anaweza kula kuku mzima kwa dakika 2 ajitokeze. Mbili ajitokeze. Yupo jamani? Jamani.
Laini kuku mzima. Okay, kwa mtu mwingine tunatoa ofa. Nataka mtu ajitokeze wa kike. Wa kike. Wa kike aje. Wa kike. Wa kike aje ashiriki zoezi la kula kuku ndani ya dakika 2, na akifaulu nampa zawadi. Anakula na mfungia na nyingine ya kwenda kula. Zoezi rahisi sana. Naomba nirudishe kuku pale bwana. Utaondoka naye mimi. Swali lepesi sana, atakayeshinda achukue. Swali lepesi sana. Tena mimi natoa ofa kwa vijana wangu wanafunzi. Kampeni zitaanza lini? Mwezi huu. Ukifaulu unaondoka. Unachukua zawadi mbili.
Jamani, swali kuulizwa hamna hapo kweli jamani? Niulize mimi bwana.
Mambo umeisha.
Hao wanataka kuoga.
Tarehe 20 na ngapi? Mwezi gani? Tunaenda kwenda kupiga kura. Tarehe ngapi? Mwezi gani? Tunaenda, wananchi wanajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Mwezi gani? Kijana anataka kutujibia swali.
Tarehe 27 mwezi wa 11.
Zawadi yako hapa, subiri na
Ameenda shuleni ndio maana.
naomba kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 11 tunaenda kuhakikisha tunapiga kura, tunaenda kuchagua. Wamechemsha. Okay. Ndani ya dakika 1 nataka ule mayai matano ndani ya dakika 1, nikupe shilingi 5,000. Ndani ya dakika 1, nihesabiwe. Ndani ya dakika 1, ndani ya dakika 1 kula mayai tatu. Njoo hapa hapa. Kijana wangu, wewe unauza mayai yaliyochemshwa, si ndio? Sasa nataka ule mayai matano ndani ya dakika 1, nikupe na 5,000 nikuongeze mtaji. Uko tayari? Haya, sawa, twende kazi. Weka. Hapa hapa. Menya kwanza. Hii ni challenge, hii ni challenge. Haya, kama unaweza kumenya, menya, afu nakupa ofa. Ule mayai matano ndani ya dakika 1. Hakikisha unafunga mdomo.
Hata amenye hali.
Nakupa 5,000.
Nakwambia senye tumeshindwa.
YouTube andika Boy TV, subscribe chaneli yetu, like, comment, na kama una biashara njoo tangaza na Boy Chidu TV biashara yako yote.
Anamenya kwanza.
Lakini tusisahau kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tunaenda kupiga kura, tunaenda kuchagua wenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, na hapa tunaendelea na challenge ya kula mayai kwa vijana. Tunatoa fursa ukila mayai matano ndani ya dakika 1 na kuongezea na mtaji wa shilingi 5,000. Wakati huo endelea kusubscribe channel yetu ya Boy Chidu TV. Boy Chidu TV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia tutatoa fursa kwa wengine ambao wana vipaji vya kuimba, ni wasanii hawajui wanapeleka vipaji wapi, waje Boy Chidu TV wajiunge na sanaa leo. Tumewafungulia shughuli za kuonyesha sanaa, kila kitu kiko pale. Kwa hiyo ni kusogea tu. Kama unataka kuigiza, njoo pale, utamkuta Boy Chidu TV, utaongea naye una future gani. Lakini pia tukiachilia hilo, tusisahau wenyekiti, wajumbe na viongozi safi wa Tanzania. Mwezi huu wa 11 tarehe 27 ofisi channel YouTube inaitwa Boy Chidu TV. Channel YouTube inaitwa Boy Chidu TV. Channel YouTube inaitwa Boy Chidu TV. Bila mhuru nakaribisha uendelee kula mayai matano ndani ya dakika 1. Haya, naomba nihesabie dakika. Twende, moja, twende, anza.
Dakika bado mdomoni tumejaa.
Dakika ishaisha.
Wewe kufa. Mimi naona kwa umetuungisha, tunashukuru.
Tumeambiwa muda umekwisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ewe baba, ewe mama, ewe dogo, ewe babu, ndugu jamaa na marafiki, ukitaka kufuatilia matukio, ukitaka kujua katika mtaa wetu mambo gani yanaendelea, ingia YouTube, andika Boychidu TV, utapata mambo mengi sana na kuna vingi sana utajifunza. Boychidu TV ina mambo motomoto na kila siku inaleta vitu vipya. Boychidu TV inainua vipaji vya watu. Boychidu TV inasikiliza shida ya watu. Kama una shida, nenda pale kazungumze shida yako, atakusikiliza. Kama upo ndani ya uwezo, atakusaidia kwa wakati. Hakuna mambo ya njoo wiki ijayo wala kesho, ni papo kwa papo. Boychidu TV, ingia Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, andika Boychidu TV, utapata mambo mengi sana, mengi sana, na utajifunza vingi sana. Boychidu TV anawapendeni sana.
Tanzania oye!
Ngoja nikupe mchongo. Pampa.